Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Chikulwenu. Karibuni. Dar es Salaam amenusurika kifo baada ya kukanyagwa na lori la mafuta lenye namba za usajili T966 AFQ katika barabara ya Mandela mkabala na shule ya msingi Kibasila. Watu walioshuhudia ajali hiyo wameelezea mkasa huo.
Ile barabara kutoka zake hivi. Si unajua barabara hapa sasa hivi magari yatumika barabara moja, magari sehemu mbili huku na huku, si ndio bwana? Sasa mtu kutoka zake hivi anaangalia huku alikozoea kila siku yani kwamba anaangalia zake huku. Sasa anakuja kashangalia huku fresh, umeona? Anataka kuvuka tu ile gari ishampita kile gari ile pale juu. Baada ya kumpita miguu yake sasa ile pale kupana standing, akateleza.
Makosa kwa kweli, madereva nao wanachangia kwa uzembe, kwa sababu unapoona kama hivi barabara inatumika sehemu mbili, inabidi dereva awe makini, kwa sababu kuna vivuko vya shule, kuna vivuko vya watu wa kawaida wanaoenda maofisini na kila kitu. Kwa hiyo ukiona kama hivi, dereva lazima ufanyeje, uwe makini katika uendeshaji wa gari.
Ndio tuko kwenye foleni hapa Chang'ombe dogo kwenye mila saiti yangu ya nyuma, nkaona kama kuna kitu kimeingia nyuma. Taimu ile ile mimi nikasimama haraka sana, ni nini? Lakini nilivyohisi nimeona kama ni mwanamke aliyoingia nyuma.
Katika hali isiyokuwa ya kiungwana, gari aina ya Toyota Caravan lenye namba za usajili T847 BGL ambayo iliombwa kutoa msaada wa kumfikisha majeruhi hospitali ilikataa na kuondoka eneo hilo kwa kasi kabla ya gari aina ya Mitsubishi Pajero lenye namba za usajili T287 ABD kumpeleka katika hospitali ya Temeke kwa ajili ya matibabu. Kinyang'anyiro cha kuwapata wabunge kupitia Umoja wa Wanawake UWT mkoani Morogoro kimemalizika huku wagombea wengine wakipinga matokeo ya uchaguzi huo na kuazimia kuandika barua za malalamiko. Mwanahabari wetu Devota Minja anaripoti kutokea Morogoro.
Akitangaza matokeo ya uchaguzi huo, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro, Asha Kipindula, alimtangaza Dr. Gertrude Rwakatare kushika nafasi ya kwanza kwa kura 539, Dr. Christine Ishengoma kuwa mshindi wa pili kwa kura 475, naye Metridis Mdaku aliyepata kura 289 akipinga matokeo hayo na kuahidi kuandika barua ya malalamiko.
Suzana Saileni amepata kura 346. Christina Ishengoma amepata kura 475. Gertrude Rwakatare amepata kura 539.
Mheshimiwa msimamizi wa uchaguzi huu, mimi kwa kweli sijaridhika na matokeo yaliyotokea, kwa sababu kura nilizopata ni tofauti na hizo nilizokuwa nimeandikiwa huko, na hata wenzangu ni mashahidi.
Nao washindi katika kinyang'anyiro hicho wakizungumza mara baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi huo, wameshukuru wapiga kura na kuahidi kushirikiana na wakina mama katika mambo mbalimbali ya kuleta maendeleo kwenye umoja huo wa wanawake kupitia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro.
Mheshimiwa msimamizi wa mkutano, mimi nakubaliana na matokeo. Awali ya yote namshukuru Mungu kwa kutuwezesha na kuweza kujibu maombi yetu, na zaidi nawashukuru nyinyi wajumbe kwa kunichagua na kupata ushindi wa kishindo.
Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.
Rais Jakaya Kikwete amewapisha manaibu katibu wakuu 9 wa wizara mbalimbali wakiwemo wanawake wawili katika hafla fupi iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo makatibu wakuu wa wizara, ndugu jamaa na marafiki, manaibu hao wameapa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo na misingi ya katiba ya nchi. Wakizungumza na ITV, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Bibi Maria Biria ameahidi kushirikiana na uongozi uliopo katika kulitafutia ufumbuzi tatizo la migogoro ya viwanja na ardhi, huku naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Bibi Nuru Mlawa akiahidi kupambana na tatizo la uharibifu wa mazingira unaosababishwa na ukataji miti kwa ajili ya matumizi ya mkaa.
Najua ipo migogoro mingi ya ardhi na vile vile kuna hii issue ya East Africa.
Kwa hiyo hayo yote nikishafika ofisini nitatengeneza mkakati pamoja na katibu mkuu aliyeko kwa jinsi ya kutekeleza na kuhakikisha kwamba tunatatua matatizo yote.
Aidha, manaibu katibu wakuu wengine ni pamoja na Bwana Ngosi Mwihava, ofisi ya makamu wa rais, Bwana Rajabu Gamaha, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje, Bwana Mbogo Futakamba, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Ni ndugu jamaa na baadhi ya viongozi wa serikali waliojumuika hapa katika viwanja hivi vya Ikulu katika sherehe ya kuapisha manaibu waziri 9 wa wizara mbalimbali. Kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Umoja wa Mataifa umesema hauna uwezo kuzilinda nchi za Afrika zilizopeleka askari wa kulinda amani nchini Somalia dhidi ya kundi la Al-Shabaab linalodai kuhusika katika matukio ya kigaidi nchini Uganda na kusababisha vifo vya watu 74. Akizungumza baada ya mkutano wa faragha na uongozi wa Tume ya Haki za Binadamu, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dr. Asha Rose Migiro amesema umoja huo umekuwa ukitoa msaada kwa kushirikiana na Umoja wa Afrika kwa kuimarisha jeshi la kulinda amani ili kusaidia kuleta utengamano nchini Somalia na kuzitaka nchi za Afrika kuwa na mkakati wa pamoja wa kuimarisha ulinzi.
Hizi ni nchi ambazo ziko jirani jirani na Somalia kwa maana ya mipaka, au zimekuwa jirani na Somalia kwa maana ya kupata zile athari kama ni kupokea wakimbizi au kuathirika na vile vitendo vya watu ambao wanazurura zurura na silaha. Kwa hiyo inatakiwa mkakati wa pamoja. Umoja wa Mataifa peke yake hauwezi ukawa na nguvu za kusema tutailinda Uganda au tutailinda Burundi au tutailinda Tanzania, hapana. Lakini tunafanya kazi kwa pamoja ili kuweka hiyo mikakati, tukisaidiana kwanza na Umoja wa Mataifa, lakini tukisaidiana na nchi ambazo zinataka kuona Somalia inasimama.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Arusha imewakamata watu 23 akiwemo mgombea ubunge wa jimbo la Arusha Bwana Felix Mrema kwa tuhuma za kujihusisha na rushwa. Mwandishi wetu wa Siraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Moja limekamatwa eneo la Sombetini kati ya saa 4 na saa 5 usiku wa kuamkia tarehe 29 mwezi huu, wakati watuhumiwa wawili wa nyaraka za tume ya uchaguzi wamekamatwa eneo la Sokoni Wani alfajiri ya kuamkia tarehe 28.
Pamoja na watu hao kulikuwa na Mheshimiwa Felix Mrema, mbunge wa Arusha mjini, na wote tuliwachukua tukawa nao kwa mahojiano toka wakati huo mpaka tukamaliza saa 12 asubuhi. Kwa sababu walikuwa ni wengi, kwa hiyo ilikuwa ni awamu kwa awamu. Tukamaliza asubuhi, lakini bado tunaendelea na uchunguzi kutafuta watu wengine ambao tunaona wana uhusiano na taarifa tulizozipata.
Akijibu maswali wakati wa mikutano ya kampeni ya kura za maoni inayoendelea mjini Arusha, Bwana Felix Mrema amekanusha tuhuma hizo na kudai kuwa hizo ni njama za wabaya wake, japo amekiri kwenda eneo hilo kwa madai ya kumsalimia mgonjwa.
Maana huo ulikuwa ni uongo. Nilikwenda pale kumfariji, wakasema ulimkuta huyo mama mgonjwa, kumbe bahati mbaya mama huyo hali yake ilikuwa mbaya, akapelekwa Mount Meru. Alikuwa ameshapelekwa Mount Meru hospitali, sasa hivi yuko Mount Meru hospitali kalazwa. Wakatoka TAKUKURU pale wakaenda kuku mpaka Mount Meru, wakakuta kweli mama mgonjwa.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi mkoani Arusha akiwemo mkuu wa mkoa Bwana Isidore Shirima alipokuwa akifungua mkutano wa uchaguzi kwa ajili ya vijana, na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Arusha Bwana Onesmo Nangole wakati anafungua mkutano wa uchaguzi kwa ajili ya wanawake viti maalum, wameendelea kukemea vitendo vya rushwa na kuelezea madhara yake, na wamewatahadharisha wale wote wanaogombea nafasi hizo kuhakikisha kwamba wanakuwa waadilifu.
Kama umetekeleza ilani ya uchaguzi katika nafasi yako na waliotangaza pia nia, nilikuwa naomba kwamba wajieleze vizuri, waeleze msimamo wao vizuri, maana kazi hii kubwa wanaoamua na wanachama wenyewe wa chama chetu.
Kwa hiyo naamini kabisa wale wote mlioomba nafasi hii mnaenda kutafuta fursa ya kuwatumikia Watanzania kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu.
Hilo la jumla. Lakini la pili ni kuhusu maadili, kwamba kiongozi yote unayegombea nafasi yoyote lazima uwe maadilifu kwa misingi ya katiba ya chama chetu, kwa msingi wa kanuni ya UVCCM kwa sababu unatokea UVCCM, na kwa msingi wa dini yako. Dini.
Nikiripoti kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.
Katika hali isiyotarajiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, mwenyekiti wa chama cha Democratic Mchungaji Christopher Mtikila amefika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na usafiri wa pikipiki aina ya bajaji kuwasilisha maombi kwa barua yaliyotaka kesi yake ya kumtukana Rais Kikwete isimame ili kusubiri kesi yake ya kikatiba aliyoifungua Mahakama Kuu isikilizwe.